Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limemkamata mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Edson Matayo mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Ndala, Tabora, akituhumiwa kukutwa na noti bandia 17 ambazo ni dola za Kimarekani 4600 sawa na shilingi milioni 10 na laki sita za Kitanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema mtuhumiwa huyo ambaye ni mfanyabiashara amekamatwa leo wakati akienda kubadilisha dola hizo bandia katika tawi la benki iliyopo manispaa ya Tabora. Akizungumza na wanahabari leo, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema mtuhumiwa huyo ambaye ni mfanyabiashara amekamatwa leo wakati akienda kubadilisha dola hizo bandia katika tawi la benki iliyopo manispaa ya Tabora. Na nukuu, mfanyabiashara huyo alienda kubadilisha dola hizo na ndipo alipokamatwa kabla ya kutimiza azma yake, alisema Kamanda Abwao. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mtu ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa na nje ya mipaka ya Tanzania.